Tamko la kuhakikisha kaya na taasisi zote katika mkoa wa Rukwa zinazingatia usafi na afya. Moja, kwa kutambua umuhimu wa afya imara ya mtu mmoja mmoja na jamii katika mkoa wangu wa Rukwa, nakubaliana na kampeni ya Mtu ni Afya na kuelekeza kwamba ifikapo tarehe 22 ya mwezi Oktoba ya mwaka huu 2024 yafuatayo 9 yawe yametekelezwa. Moja, naagiza kwamba kila kaya na taasisi iwe na choo bora na ikitumie. Mbili, kila kaya na taasisi iwe na kifaa cha kunawia mikono na inazingatia kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni katika nyakati maalum. Tatu, naagiza kwamba kila kaya na taasisi inafanya usafi wa maeneo ya makazi ya eneo la kazi pale unapoishi. Nne, kila kaya na taasisi inadhibiti utupaji ovyo wa taka. Tano, kila mwananchi anatakiwa awe anafanya mazoezi ya mwili angalau dakika 30 kila siku. Sita, kila kaya inazingatia masuala ya hedhi salama. Saba, kila kaya inazingatia lishe bora. Nane, kila kaya inatakiwa, naagiza hivyo, inatakiwa iwe inazingatia uandaaji wa maji safi na salama ya kunywa. Mwisho, lakini sio kwa umuhimu, kila kaya inatakiwa izingatie matumizi ya nishati safi ya kupikia. Pili, kuanzia sasa nataka kupata taarifa ya kila wiki juu ya utekelezaji wa agizo hili. Aidha, hatua za kisheria zichukuliwe kwa yeyote atakayekiuka agizo hili kwa kuwa anahatarisha afya na uhai wake yeye binafsi na wa watu wengine ambao wako jirani naye. Tatu, niwaagize viongozi wote wanaohusika katika ngazi ya mkoa, wilaya, tarafa, kata, vijiji na mitaa yote katika mkoa wa Rukwa na vitongoji vyake kusimamia kikamilifu agizo hili. Fanya kweli, usibaki nyuma, mtu ni afya.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.